Ah, nimekuita hapa ili tuzungumze. Nafikiri tatizo lako limeshaisha, si ndio? Safi. Sasa ili uweze kuishi na mwanaume kichwa maji kama wako, ni lazima na wewe kichwa chako kiwe chenye maji. Namaanisha kwamba uwe mjuzi kitandani. Ukiwa mjuzi chumbani, ukileta fujo zako kitandani, mwanaume wala hatopapatika. Pengine mume wako analalamika kwa sababu labda anaona vitu vile vile kila siku. Kwa hiyo unatakiwa ujiongeze kama mwanamke, sawa? Sasa lengo la kukuita ni kutaka kukufundisha jinsi ya kuifinyia kwa ndani. Mtoto wa kike sharti uwe mbunifu kwenye mapenzi. Lazima ujue kumteka mpenzi wako. Lazima ujue kumliza mume wako. Sio mwanaume anakuzoea na staili zile zile kila siku, anakuona wa kawaida tu, na ndio maana dharau kwake haziishi. Lazima akwambie namnyenyekea mama yangu aliyenizaa, wakati anajua wewe ndio mtu ambaye unaishi naye. Kwa nini akamnyenyekea mama yake? Ujiulize. Kabla sijakufundisha kuifinyia kwa ndani, labda nikupe mfano kidogo hivi ndo utanielewa. Nadhani ulishawahi kula pipi zile za kijiti, si ndio? Unajua jinsi ya kuinyonya pipi? Yaani unyonyaji wa pipi ni vile unaifyonza utamu then unaimeza. Unamung'unya tena we, then unaifyonza utamu unameza. Sasa mtoto wa kike, kupitia mfano huu wa pipi ndio jinsi unavyoifinyia dudu kwa ndani kwenye kei yako. Sio dudu inaingia tu inazama inatoka. Inazama inatoka, ikutani na mushkeli yoyote ile. Yaani tayari imeshaloa. Lo, haipendezi mtoto wa kike. Sheti ya dudu ikiingia ikiloa imeloa barabara. Sio pwacha kacha pwacha kacha, tayari ishaloa. Sawa. Kitu kingine mtoto wa kike, usijiachie free wakati wa kupekechwa. Sio unatanua kei yako alafu unabweteka kama ndo umefika vile. Jifunze kufyonza dudu yako. Yaani wanawake wote wanajua dudu tamu tena kuliko hata hiyo pipi ninayokuambia. Sasa kwa nini uweze kuifyonza pipi ushindwe kuifyonza dudu ya mume wako ikiwa tamu? Eti mtoto wa kike, dudu ikizima wewe bana misuli ya kei yako. Hili zoezi simple sana, ni wanaume wachache sana wanafaidika kwa wake zao. Sasa fanya zoezi hili na wewe ili mumeo afaidi. Unapoenda kukojoa usiache mkojo unatoka free. Kojoa kidogo kidogo then uvutie kwa ndani urudi. Alafu achia tena then vuta. Hii inaitwa kubana kigeli au kubana misuli ya kei. Na hivi ndio utavyofanya dudu ikiwa ndani ya kei yako. Upo bibi eh? Nimekwambia usiache kei yako iwe free. Sio mumeo anazama tu hakuna raha yoyote kama barabara ya lami inahusu. Akizama tu wakati anaendelea kupampu, we mfinyie chap, then achie aendelee. Alafu mfinyie ndani tena au fyonza dudu kisha mwache aendelee. Nakwambia asipolia lazima atataka kukagua kuwa huko chini umeweka nini. Raha anayoipata mwanaume kifinyiwa kwa ndani haielezeki. Kama hajawahi kulia nakwambia atalia na utaniletea mrejesho hapa hapa nipo Kungwi Dume. Sawa eh? Haya, nenda kalifanye hilo alafu uje unipe mrejesho. Sidhani kama atakwambia tena namnyenyekea mama yangu mie. Sawa eh? Haya, kila la heri.